بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم Wa nahnu ala dhalika minash shahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Hakika inapendeza sana katika kipindi kizuri kama hiki, kipindi ambacho chenye kuvutia na mada yenye kuleta ladha, mada ambayo kama ilivyoonyesha hapo ubaoni inatuvuta sisi wasikilizaji kutamani kusikiza, kutamani kuyasikia na kuyajua yale ambayo yatakayojiri, tutakayoelekezwa katika siku ya leo, nayo ni Ijue Nyota Yako, Nyota ya Kaa biidhnillahi lkarim. Katika mwendelezo wa Ijue Nyota Yako, leo tukiwa katika nafasi ya nyota ya kaa, la ilaha illallah. Lakini kama ilivyo ada na desturi, kabla hatujaingia katika sehemu ambayo ni adhim sana, masikio yetu yana dhauq na shauku ya kusikiza, mioyo yetu nayo ikiwa iko tayari kutamani pia kuyajua, basi katika fursa hii ni kualike ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mfuatiliaji, maanake Abul Qasim Online TV inafuatiliwa na watu tofauti tofauti. Kuna watu maskini ni vipofu, hawawezi kutazama kama wewe ambao unaona hivi sasa, nao wanasikiliza. Ajabu ya Rahmani, nilipata hii historia juzi kati hapa, nilipata hii historia kwa mushrifu. Kuna mtu mmoja ambaye alipiga simu, lakini yeye hawezi kuona, ila ni mfuatiliaji mzuri wa Abul Qasim Online TV. Na hii itakuonyesha kuwa tuna watu tofauti tofauti ambao tuko nao katika kipindi hiki pendwa biidhnillahi lkarim. Lakini wale ambao pia Mwenyezi Mungu amewajalia macho, wana uwezo wa kuona, basi wanajionea. Lakini wengine ni walemavu, hawajiwezi kutembea au kuja kutufikia sisi, lakini basi hawa wanawezaje kupata natija? Ndo wanakaa na sisi kwa kufuatilia vipindi kama hivi, yale ambayo yanayoelekezwa, mada elekezi moja kwa moja, na hasa zikija katika hali ya visomo, mtu namna gani anaweza akaji protect, basi huduma za kwanza ambazo tayari Abul Qasim Online TV inapojitoa wanaotufuatilia, la ilaha, wajibu juu letu kumshukuru Allah wa Taala, Allah ambaye aliyetujalia kwa namna moja au nyingine, zote tunaweza kusema kwa namna zote, yeye ndiyo ambaye ametufanya mimi na wewe hivi sasa tukaweza kuelezana na tukaweza kusikizana pia. Allah tabaraka wa taala ambaye aliyetutohoa katika matumbo ya mama zetu tukiwa hakuna tunachokijua, na akatuleta katika huu mgongo wa ardhi na kutufahamisha haya tunayokumbushana hivi sasa. Lakini pia kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma mzima, kiongozi wa umma, sayyidul jinni wal ins, sayyidul arabi wal ajam, sayyidul kaunaini wathaqalain, sayyidul khalaiqi wal bashar, naye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mungu na mtume pia kumpa wasifu wake na sifa zake, pia tuwashukuru na watu ndugu zetu sasa ambao pia wanaoisupport Abul Qasim Online TV kwa namna moja au nyingine, bimaana kwamba linapotolewa jambo lolote la Abul Qasim, tukaja katika mazingira tunataka tufanye kitu fulani, ghafla wakatukimbilia katika wito wetu, pia hawa watu tunawashukuru. Man lam yashkuru nasa, hiyo inaeleweka kabisa. Kwa hivyo lazima tuwashukuru pia na wanadamu, watu ambao pia wenzetu wanaotufuatilia kwa ukaribu. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awalipe kwa michango yao wanaoitoa ya kipesa ili kuipeleka mbele hii Abul Qasim Online TV, lakini pia ya kimaarifa tunawashukuru pia. Wengine wanakuja, mtu anakuja, ustadhi, tunashukuru kwa haya mnaoyafanya, lakini ongezeni hiki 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 na hiki na hiki ili iwe quality, mfanye hivi, sijui TV ipate kuwa hivi, ipate kusikika vizuri, chukueni maiki, chomekeni, fanye hivi. Na mwingine anatoa kabisa maiki yenyewe, bwana, mimi nimejitolea maiki yangu hii hapa.
Nenda kachomeke pale. Katika haya lazima tuwashukuru ndugu zetu, tunasema tuko na nyinyi bega kwa bega ila yaumi liqai baina aljalil. Na hii tumejitohoa kutoka katika mioyo yetu, kazi hii tumeitohoa na tumejiamulia kwamba tutaifanya mpaka siku ya mwisho ambayo Allah tabaraka wa taala atakapotuhitajia. Kwa hivyo lazima nitangulize hizi shukurani ili kuielekea mada husika biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo katika muda huu ambao tupo katika huu mji, wallahi ni mengi na mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini hususan sisi kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala tukiwa katika ziara zetu za matembezi, tukiwa tunatembea tunasoma, tumeambiwa kwamba fasiru fil ardhi, tutembee katika ardhi. Basi katika hii safari yetu, katika kutembea kwetu, yapo tunaoyasoma, tunaojifunza, na yapo ambayo tuliyatarajia, tunayajua kwamba tayari tushayaona. Kwa hivyo tunaongeza kitu katika hizi ziara zetu biidhnillahi elkarim. Lakini kwa muda huu sasa ni kualike ewe ndugu yangu mfuatiliaji, msikilizaji, yule ambaye mwana kindakindaki wa Abul Qasim Online TV, ni kualike katika mada tamu kabisa ya Ijue Nyota Yako. Hii ni mwendelezo, Ijue Nyota Yako, lakini leo tukiwa katika sehemu ya nyota ya Kaa, ni mada tamu sana ambayo naamini wewe mfuatiliaji leo utapata vitu bora sana na utapata vitu vingi sana vya kujifunza kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye pia unayesumbuliwa na maradhi, unayesumbuliwa na mitihani, hakika biidhnillahi Mwenyezi Mungu atakupoesha, lakini fuatilia mada hii ili uweze kuja kupata mambo mazito, kuweza kufahamu nyota inaweza kukupa mwanga ama kukupa mwangaza wa kufahamu baadhi ya umur. Hata ukitaka kufanya baadhi ya majambo, unajua nyota fulani kumbe inaendana na mtu fulani, kitu fulani kinaendana na sehemu fulani. Naam, mambo yetu ya kimitandao haya kuna mambo mengi sana, lakini inshallah muda huu tunaye hapa mushrif Sayyid Sheikh Abul Qasim ambaye amezoea kuwa akitupa chakula tofauti tofauti, lakini katika chakula hiki cha nyota ya Kaa naamini itakuwa ni kama kule nyumbani kule Tanzania kule tunaweza tukasema ubwabwa na maharage kwa sababu watu sehemu hizi ndo sehemu ambazo zina wanajisikia raha sana, hatari hatari sana. Kwa hiyo kama una sayona yako hapo iko pembeni, lakini una kahawa yako, una juisi yako, basi karibu kabisa uweze kufuatilia. Usisahau kama unaweza pia kuwa na kalamu na karatasi, yale ambayo utakayotamani kuyaandika ukachukua, si vibaya. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Karibu mushriful kama.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Bado leo tunaendelea na kuzungumzia habari zile za nyota. Kama tulivyosema, tunaizungumzia nyota ya Kaa. Saidi Abdul Qadir ameeleza na ametabahari vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwafikisha. Aha, na mimi insha Allahu taala nitajaribu kupita yale ambayo kwamba tunatarajia tuyapite, kila kitu kiweze kwenda katika mstari wake. Bado tupo katika nchi ya Oman, bado tupo, mambo yanaendelea kama tulivyosema. Sisi tumekuja huku matembezi, lakini tumejikuta tena, unajua ya Balkasim ikiingia mahala mambo yanaanza kufanyika tofauti tofauti, aliyakuwa sisi lengo letu ni matembezi, lakini kuna watu wanatutafuta na majambo yao, basi hatuna budi, hatuna namna, ila tunaloweza tunafanya, tusiloweza hatuwezi kufanya. Na leo kama fursa na muda utaendelea kutukubalia, pia tutakuwa na kipindi mwisho wa mada yangu hapa, tutazungumzia changamoto mbalimbali zilizotukuta katika mwaka uliopita huu tunaomaliza, na bado tutaendelea kupata marekebisho ya mwaka unaofuata. Tutazungumza changamoto mbalimbali, Tulizokutana nazo sisi. Hata wewe kama unayo changamoto umekutana nayo, waweza kutuambia, mimi changamoto yangu ni hii hapa, iwe inatuhusu au unahisi kwamba watu wakiijua inaweza kutengeneza somo fulani, basi tunataka tuweze kudili nazo. Nyota ya Kaa nimesema, ili nisichukue muda sana, tutaizungumzia nyota ya Kaa. Nyota hii ya Kaa, yepa. Nyota hii ya Kaa inawahusu watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Juni na tarehe 20 Julai, kuanzia tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7. Watu waliozaliwa kipindi hiki, nadhani tumezipanga vizuri, nadhani hatujaruka, kwa sababu kuna nyota fulani tulitakiwa tuzizungumzie, lakini sasa nadhani tuko sawa sawa. Kwa hivyo nyota ya mwezi wa 6 kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 20, yani June 21 up to July 20, tarehe hizo hapo ndiyo nyota hii inawahusu watu waliozaliwa mwezi na tarehe hizo, mwezi wa 7, mwezi wa 6 na wa 7. Kama tunavyofahamu kwamba haya mambo ya nyota ni mambo muhimu sana kwenye maisha yetu, japokuwa kuna watu wanayabeza, watu wengine hawafahamu. Mimi nikwambieni kwamba sio kila mtu atajua kila kitu. Kuna ilmu zingine hawezi kuzijua mtu wa kawaida. Mfano mashekhe waliosoma mambo ya sheria, waliosoma mambo ya fiqhi, waliosoma mambo ya mirathi, wakasoma mambo ya sira, ni mara chache sana ukija kuambia eti shehe, yani unamkuta shekhe yeye professional yake ni mambo ya sheria, professional yake ni mambo ya fiqhi au sira. Unakuja kumwambia shekhe eti mimi kujua nyota yangu, huyu hawezi kukwambia kwa sababu hawezi kujua chochote. Au ukiwakuta mashekhe ma professional wa mambo haya ya manyota manyota haya astronomy, vitu kama hivyo, ukija kumleta kwenye mambo ya udhu na vitu kama hivyo, mirathi, watu wanarithi vipi, mtu anaolewaje, anaweza akashindwa kukwambia kwa sababu kila mtu na fani yake, uprofessional wake uko pale. Sasa kitu fulani kutokukiona ama kutokukijua haina maana kwamba kitu hicho hakipo. Kama vile leo tunapoambia watu majini wapo, mtu kutokumuona jini haina maana kwamba jini hayupo. Mtu kutokumuona Mwenyezi Mungu haina maana kwamba Allah hayupo. Mtu kutokuiona akili, mtu ukimwambia akili unayo, nayo iko wapi? Kutokuiona akili haina maana kwamba akili haipo. Kuna vitu vikisemwa vipo, wewe kama kwenye elimu yako vitu vile ni vidogo kufikia kwenye kiwango kile, basi wewe kubali tu kwamba huko mimi sijafika na sijui chochote kinachohusiana na habari hizo. Kwa hivyo nyota ni jambo muhimu, kwa sababu kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana utaratibu wake, na yale yaliyopangwa katika nyota, kuna baadhi ya mambo hayabadiliki, yako hivyo, bali kuna mengine waweza kuyabadilisha ukaenda vile ambavyo wewe unataka, kama vile mtu anaweza kukubadilishia mfumo wako wa nyota. Wewe unatakiwa ufanye kazi ya ualimu, lakini mtu akakuzongazonga ukajikuta ualimu unakosa, unakwenda kufanya kazi ya ukondakta wa daladala. Ama wewe ulitakiwa uwe kondakta wa daladala, unakosa kazi hiyo, unakwenda kufanya kazi ya utangazaji. Yaani kuna mtu anaweza akacheza na mifumo yako akavuruga utaratibu wako wa maisha usifike pale ambapo nyota yako inaelekeza kufika. Lakini end of the day inatakiwa mtu asimame kwenye misingi ya nyota yake, ndo atafanikiwa kwenye maisha yake. Mafanikio yetu wengi sana yamekuwa yanapwaya kwa sababu hatujatembea na nyota jinsi zinavyotaka. Kwa hiyo leo tunaizungumzia nyota ya Kaa. Nyota hii ni watu waliozaliwa mwezi wa 6 tarehe 21 mpaka mwezi wa 7 tarehe 20. Hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wetu ule wa nyota zile 12. Hii ni nyota ya 12. Nyota hii watu waliozaliwa mwezi huo, au kama wewe hujui mwezi gani umezaliwa, basi kama jina lako linaanzia na D ama linaanzia na P, nyota hii inakuhusu. Kama jina lako linaanzia na D ama linaanzia na P, basi nyota hii inakuhusu. Nyota hii asili yake ni maji. Asili ya nyota hii ni maji. Katika zile asili nne zile, moto, upepo, maji, udongo, zile asili zetu nne zile, basi hii nyota asili yake ni maji. Nyota ya Kaa asili yake ni maji. Naam. Nyota hii siku yake ni siku ya Jumatatu.
Siku yake ni siku ya Jumatatu. Utawala wa nyota hii upo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo wewe ambao umezaliwa Juni 21 mpaka Julai 20, siku ya Jumatatu ndio siku yako ya kujidai, ndio siku ya ufalme wako, ndio siku ya utawala wako. Nadhani tumeelewana vizuri. Naam. Namba ya bahati ya nyota hii ni namba 2 na namba 7. Sio namba za kubeti, tuelewane. Namba ya bahati ni namba 2 na namba 7. Malaika anayesimamia kwenye nyota hii anaitwa Malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril alayhi salatu wassalam ndo msimamiaji wa nyota hii, na khudami anayesimamia nyota hii anaitwa Murratul Abyadh, au jina lingine la utani anamuita Abu Nuril Abyadhi, ndio jini ama ni khudami anayesimamia katika nyota hii. Nadhani tunaelewana. Nyota hii kidogo ni kigeugeu. Wengine wanasema ni nyota ya 4, wengine wanasema ni nyota ya 4 katika mlolongo wa zile nyota. Yaani ukizipanga pale hii waweza kuipanga ya 4 au ukaifanya ya 12, mahma kana, lakini waweza kuiweka hapo katika eneo lolote katika hayo mawili. Okay. Nyota hii asili yake tumesema ni maji, lakini tabia yake ni tabia za kiume. Tabia yake ni tabia za kiume. Sayari yake inayotawala nyota hii inaitwa Qamar. Sayari yake ni Qamar inayopatikana siku ya Jumatatu. Sayari yake ni Qamar, yani mwezi, inayopatikana siku ya Jumatatu. Na Jibril kama tulivyosema ndio msimamizi, ndio malaika anasimamia. Abu Murratul Abyadhi ndio khudami wake, au Abu Nuril Abyadhi ndio huyo anayesimamia. Kwa hivyo ukitaka kufanya majambo yako muhusishe, taala ya Aba Murra al Abyadhi. Siku ya Jumatatu, wewe mwenye nyota hii umekaa, nitakuelekeza mafusho yako, pete yako, unatakiwa kutumia mafusho gani, umekaa chini, dua gani, aya sura gani, majina gani ya Mwenyezi Mungu. Ukimaliza unasema taala ya khudami Murratul Abyadhi, taala wala hadha al-amr, yani wewe khudami Murratul Abyadhi, na kuita uje katika jambo hili, uende ukafanye kitu fulani na kutuma, basi utaona mambo yanaweza kuwa mazuri. Jamani, mpaka tunasema hizo siri. Haya. Siku yenu ni siku ya Jumatatu kama tulivyoeleza. Tabia za watu wa nyota hii, tabia za watu wa nyota hii. Nyota hii, moja katika tabia zake, mara nyingi, kwanza watu wa nyota hii wakizaa watoto, yani watoto wakizaliwa kipindi cha nyota hii, sio watu wa nyota hii, kipindi cha mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7, watoto wengi wanaozaliwa hapa sifa yao kwanza wanakuwa weupe. Kwa hivyo wengi wa nyota hii utawaona rangi zao zinakuwa ni rangi nyeupe. Wengi watu wa nyota hii wanakuwa rangi nyeupe. Rangi nyeupe maana yake wanakuwa sio rangi nyeusi kama zetu, wanakuwa aidha rangi za Kiarabu au rangi za Kizungu au rangi za Kihindi hivyo yani, au kama warangi wale wa Singida Singida kule wapi, ndo mara nyingi wanatoka rangi hizo. Kwa hivyo wewe baba na wewe mama, ikiwa nyinyi mko wawili kwenye familia, kwenye nyumba, then nyinyi ni weusi, lakini mkaja mkazaa mtoto mweupe, pengine nyinyi hamjazaliwa kipindi hicho, ikafika mahala mmezaa mtoto kipindi cha Juni Julai, mtoto akatoka rangi nyeupe, manake ni kawaida katika mwezi ule kuzaliwa watu wa rangi hiyo. Kwa hivyo msiogope. Naam. Na hawa waliozaliwa katika mwezi huu, ama mtoto akizaliwa ndani ya mwezi huu, hawa waliozaliwa mwezi huu, moja katika sifa zao, wana sifa ya kupendwa sana, huwa wanapendwa na watu sana.
Wanapendwa na watu wengi katika udogo wao mpaka katika ukubwa wao, lakini wanasumbuliwa katika tabia yao nyingine, wanasumbuliwa na vijicho, yani kwa sababu ya rangi zao, ule uzuri wao, weupe wao, ile husnul mandhar, mtazamiko wao mzuri, basi mara nyingi wanasibiwa na hasadi ya vijicho. Kwa wengi waliozaliwa tarehe hizi, yani nyota ya Kaa, wengi wao katika tabia walizonazo ni kudhuriwa na vijicho. Kwa hiyo wajihadhari sana na hasadi za watu wanapokuwa katika makundi ya watu, wanapotembea mabarabarani, wanapokuwa katika jambo lolote, mara nyingi wanaugua maradhi ya kijicho, na hasa wanapokuwa watoto wanapata sana maradhi ya hasadi za vijicho. Miongoni mwa tabia yao nyingine, watu wa nyota hii ni waoga, ni waoga, wanahofu sana. Yaani watu hawa ni waoga sana na wanahofu sana, hasa za kutembea usiku. Waoga wa kutembea usiku. Watu waliozaliwa mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7, tarehe 21 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7, watu wao wanakuwa na tatizo la hofu, waoga sana, hawapendi, wanaogopa kutembea usiku, na hasa hasa wanaogopa majini au vitu vya hatari pamoja na maradhi. Wanaogopa kuumwa, alafu hofu yao kubwa wa kutembea usiku, wanaogopa majini ama mtu akipandisha jini mbele ya watu hawa ni waoga mno, yani waoga wa hatari sana. Lakini pia wanaogopa sana kuumwa, yani wana tahadhari nyingi kwenye maradhi, hasa kipindi hiki cha korona hiki utawaonea huruma vile wanavyochukua tahadhari watu kama hawa. Kwa nini? Kwa sababu nyota yao ina hofu sana vitu kama hivi. Kimaumbile watu hao wanakuwa ni wazuri, wenye uso wa mduara, lakini mwenye macho mazuri pia, lakini anakuwa ni mwenye hisia kali sana. Katika tabia yake nyingine, ana hisia kali sana, na hasa hisia za karibu sana kuhusu mapenzi. Yaani anapokuwa ni mtu mwenye matamanio makali sana, anatamani sana kimapenzi. Watu hawa wanaitwa Mr. Lover au Miss Lover, wanapenda penda ovyo. Wakiangalia tu kashapenda, yani wakitazama tu kashapenda. Ni watu ambao wanapenda ovyo ovyo sana. Wengine wanaoita Mr. Lover, wanapenda, yani wanapenda penda ovyo, akitizama tu kitu kashapenda, katika tabia zao nyingine. Kwa hivyo usimlaumu sana unapokuwa ukimwona mtoto wa kike yuko hivyo aliozaliwa mwezi huu, ama mtoto wa kiume yuko hivyo, ni nyota zao zinawalazimisha kuwa hivyo. Watu wa nyota hii katika tabia yao nyingine wanapenda sana manukato na urembo, wanapenda kunukia, wanapenda manukato na urembo. Muda mwingi wao ni miili yao wanapenda kuisikia inanukia mapafyumu, maudi, na wanapenda urembo. Utaona hata vitoto vilivyozaliwa mwezi Juni, Julai vinapenda perfume, vitoto vya kike vinapenda kujipamba pamba vikiwa vidogo tu, utakiona zake kwenye labda utamwona zake kwenye pengine kwenye kioo anajipamba pamba, anajichekicheki, wako hivyo. Yani wanapenda sana kuwa katika mazingira kama hayo. Urembo wanapenda sana. Hata watu wazima wa nyota hiyo wanapenda kunukia, wanapenda urembo kwa watoto wa kike. Katika tabia yao nyingine wanapenda sana kukaa pweke pweke, kukaa peke yao, kujitengatenga. Watu wa nyota hii ya Kaa kuanzia tarehe 21 Juni mpaka tarehe 20 Julai wanapenda kukaa peke yao, kujitengatenga. Ni watu ambao wanapenda kujitenga tenga, lakini pia wanapenda safari. Wanapenda safari, lakini safari zile ziwe ndefu. Wanapenda safari ndefu ndefu, wanapenda sana. Lakini pia watu hawa wanapenda kusikiliza story. Wanapenda sana kusikiliza story. Miongoni mwa tabia yao nyingine, wanapenda story. Yani ukikaa naye ukianza tu basi bwana kitu fulani utasikia ehe, au akisikia ukipendwa na jini, watu watoi. Yani wanapenda sana hizi story. Watu waliozaliwa Juni mpaka Julai 20 mpaka 20, 21 mpaka 20, nyota ya Kaa, wanapenda story. Lakini katika tabia yao nyingine, weakness walionayo, watu hawa wengi wanakuwa ni walevi. Walevi kwa maana nimekwambia wanapenda penda sana, waweza kuwa ni walevi kwenye mapenzi, manake hata kwenye tendo la ndoa ni walevi wa zinaa naweza kusema, lakini wanakuwa walevi vile vile wa kunywa kunywa pombe, wanakuwa ni walevi sana wa mapenzi, walevi wa kunywa kunywa pombe, ni walevi wa vilevi hasa, mara nyingi wanakuwa hivyo.
Watu wao nyota hii pia, tukiendelea kuangalia maumbile yao, nywele zao mara nyingi zinakuwa nyeusi, na anahangaika sana kuzifanya nywele zake kuwa nyeusi. Wanapenda kuwa na nywele nyeusi, hata kama atakuwa na nywele kidogo zimeanza kuletaleta rangi fulani fulani hivi kwa ajili ya jua, zinakuwa nyekundu au nyingine zinakuwaga na mvimvi, basi wanahangaika kuzitengeneza. Wanapenda nywele nyeusi. Wao wanapenda kuwa na nywele nyeusi na wanapenda mtu mwenye nywele nyeusi sana. Watu hawa katika tabia yao. Katika tabia yao nyingine, watu hawa wanapenda kuandika andika. Ni watu ambao wanapenda kila wakati anashika kalamu, kama ni kuchora chora chini, kuchora kwenye, yani watoto waliozaliwa mwezi huu, kwa mfano una mtoto aliozaliwa mwezi huu, basi nyumba yako anaweza akaichora chora yote, ukakuta akishika chaki, akishika nini, popote anachora. Wanapenda kuandika andika. Watu wazima wa nyota hii pia ni watu ambao wanapenda kutumia kalamu kuandika andika. Muda mwingi akikaa, akipata faragha tu, basi anapenda kuwa anachora chora na kuandika andika. Wanapenda sana hayo mambo. Na hasa hasa huwa wanapenda kuandika mambo ya hesabu hesabu, mahesabu mahesabu, wanapenda kuchora chora. Watu wa nyota hii wana weakness yao kwamba nimekwambia wanasibiwa sibiwa sana na vijicho. Kwa hivyo mara nyingi wanakuwa maradhi yao makubwa ni nuksi. Mara nyingi wanakuwa na nuksi watu wa nyota hii kwa sababu ya kijicho. Mara nyingi wanapigwa pigwa vijicho, kwa hivyo wanapata matatizo ya nuksi sana. Kwa hivyo ni washauri, kabla tujaendelea mbele, wapende sana kukogakoga madawa ya kutoa nuksi. Unaweza kupata zile nyota tatu ukakoga, ama ukapata ile dawa inaitwa mkunju, ukapata dawa inaitwa mchakuzi, mnanuzi, muosha fedha. Hizi dawa zitumie tumie sana kukogakoga. Unachanganya na maji ya, unachanganya na miski, mafuta miski, unachanganya na maji ya waridi au maji rozi yale au maji ya marashi, unachanganya unakoga mara kwa mara. Fanya hicho kitu, yani baada ya siku mbili tatu umekoga, baada ya siku mbili tatu umekoga. Wewe wa nyota hii itakusaidia sana kuondokana, kwa sababu vijicho ni sehemu yenu, yani ni sehemu yenu ya msingi. Kwa hiyo mnapatwa na nuksi sana. Kwa hivyo mnashauriwa mwe mnakoga koga sana hizo dawa nilizozieleza hapa. Watu hawa sehemu za mabega yao, sehemu ya matumbo yao na sehemu za macho yao kwa juu wanakuwa na alama fulani hivi, utawajua. Watu hao wanakuwa na alama fulani za kipekee pekee, utazijua zinakuwa katika mwili yao, kama kidote fulani zinakuwa katika moja ya maeneo hayo. Lakini hiyo alama ikiwekwa bahati mbaya, hiyo alama inakuwa inampa nguvu. Yani alama yoyote aliyozaliwa nayo mtu wa nyota hii, kama kuna alama akazaliwa nayo, basi hiyo alama sio ya kupata jeraha, alama aliyozaliwa nayo yeyote katika mwili wake, hiyo alama ndo inaompa nguvu sana. Yani anakuwa pawa yake inakuwa iko pale katika hiyo alama ambayo anayo katika mwili wake. Na hiyo alama ambayo atakuwa nayo katika mwili wake ndiyo alama itakaomfanya awe na mvuto kidogo kwa watu. Tumekwambia kwamba huyu mtu anakuwa na manuksi, anakuwa na vijicho, lakini ile alama ile kama Naam, katika tumesema kwamba ile alama ndo inampa nguvu sana ya kuweza kuonekana angalau ana mvuto fulani katika mwili wake, katika maisha yake. Kwa hivyo ili atengenezeke mvuto, anatakiwa awe na alama. Anapokuwa na alama hiyo ndo inamtengenezea mvuto kwenye maisha yake. Naam, tunaendelea kuichambua nyota ya Kaa. Hawa watu wa nyota ya Kaa pia wapo karibu sana na familia. Kitabia pia ni watu ambao wanapenda familia zao sana, yaani hawachoshi na wanapenda familia kikweli kweli, wanajali mambo ya kijamii, wapo karibu sana na jamii kwa ujumla. Maradhi yao, bado sijamaliza katika mambo yao. Miongoni mwa tabia zao nyingine, wanashauriwa waepukane na tabia ya kunung'unika nung'unika.
Acheni, wanapenda kunung'unika watu. Acha tabia kunung'unika na kusikitika sikitika, itakuletea matatizo makubwa sana kwenye maisha yako. Acha tabia kusikitika na kunung'unika. Katika tabia yao nyingine ni ving'ang'anizi hao, wanapenda kung'ang'ania katika mambo na makubwa makubwa, wanapenda ving'ang'anizi katika mambo makubwa makubwa. Okay. Katika tabia zao nyingine watu hawa wana tabia ya kubashiri mambo, kutabiri. Wanaweza kutabiri sana hawa watu na kuyajua mambo ambayo hayajatokea, mara nyingi ndio huko katika kutabiri. Na wanamuelewa mtu undani wake, kujua jambo ambalo mtu anataka kulifanya au jambo litakalotokea baadaye. Mara nyingi anajua, na mara nyingi anajua wanapokuwa watu wengi, yani sio awe faragha, yani wakiwa watu wamekaa wengi wengi, basi ana uwezo wa kumwambia fulani anataka kufanya kitu fulani au kitatokea kitu fulani kwa mtu fulani, wanapokaa watu wengi. Ana tabia hiyo, ni mtabiri mzuri katika mazingira kama hayo. Tabia yao nyingine ni wapole na wenye huruma, ni wenye dhamira ya ulezi kama nilivyosema, na kuangalia familia. Wana huruma sana kwa watu wengine, hiyo iko wazi wazi, hasa kwenye nyumba zao. Ukiangalia nyumba zao wanavyozihendo, ni watu ambao wanazihendo sana nyumba zao. Upande mwingine ni watu wenye gubu, shida yao ni gubu. Watu wa mwezi huu wana gubu sana. Mnajua mtu mwenye gubu eh? Punguzeni gubu bwana, wanagubu sana hawa watu. Ni wakali pia, yani huruma yao na upole wao, lakini ni wakali pindipo wanapokuwa wanakorofishwa katika jambo. Hupenda kujishughulisha na wanajiamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika ukiwabadilisha, lakini wana misimamo mikali sana, ila unaweza kumshawishi mpaka akabadilika. Watu hawa pia katika tabia yao nyingine wana wivu mkali sana, wana wivu mkali sana. Lakini pia watu hawa hawawapi uhuru wapenzi wao, ni watu wa kuwabanabana wapenzi wao, ni watu wa kuwadhibiti dhibiti. Umeenda wapi? Na nikwambia utoke, umefanya nini? Simu hii imekuwaje? Hii namba ya simu imefanyaje? Siku zote mimi wanaongea na watu, mimi nina experience sana. Mimi binafsi nimeshuhudia simu inavunja mahusiano ya watu, kwa sababu watu kufuatilia hizi simu, watu wanagombana, watu wanatalikiana kwa sababu ya hizi simu. Siku zote nasema, mwanamume umenunua simu, umempa mke wako, tafadhali muamini katika matumizi yake ya simu, usianze kuyaingilia tafadhali sana. Kama unaona wewe mke wako kutumia simu kwako ni maumivu, usimpe simu, usimnunulie simu. Hakuna dharura ya mwanamke kutumia simu madamu wewe upo. Akitaka kuongea na ndugu zake atatumia simu yako, mtaongea. Haupo atakusubiri urudi, apige simu waongee, ukiona kwamba kwenye simu hujiamini. Lakini kama umempa mwenzako simu, hakikisha unampa uhuru wa matumizi ya simu yake. Kwa tunasema sasa, hawa wenye nyota hii ni watu ambao wanadhibiti sana, sio simu tu, uhuru mwanamke anakuwa hana anapoishi naye. Mimi nawachana tu, shauri yenu wenyewe, mtajua kama nawaharibia, mimi ndo nishasema. Hisia kali tumeshasema. Uoga tushasema, na mara nyingi wanaogopa kuumizwa kimapenzi. Yaani hawa watu kwenye mapenzi pia ni waoga, wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi, ndio maana wanakuwa na tahadhari hizo, alafu wanawadhibiti sana wapenzi wao kwa sababu ya hofu ya kuumizwa na wapenzi wao. Na hawezi kuishi bila ya mpenzi. Kwanza gubu katika mapenzi kidogo anapata shida kwa sababu ya gubu na ule usumbufu wa kudhibiti, lakini pia hana uwezo wa kukaa bila ya mpenzi. Yaani akiachwa leo, kesho anatafuta mwingine. Akomi huyu. Akomi kuna nini? Akomi. Yaani akiachwa leo, kesho anatafuta mwingine. Licha ya mateso hayo anayoyapata, lakini akomi. Haya. Okay, sifa nyingi, twende kwenye biashara zao, kazi.
Watu hawa wanapendezwa zaidi wafanye kazi za utabibu, yani wawe madaktari au wawe matabibu wa kisunna au wawe wauguzi au wafanye kazi za baharini, mabaharia, au wawe na kazi ya kuhudumia chakula mahotelini, migawani, au wawe na kazi ya kuhudumia watoto, wanasema baby care, katika shule za chekechea, au kazi za uhasibu za kibenki, kama tulivyosema ni watu wa mahesabu, kazi za uhasibu za kibenki, au mameneja, au wawe watumishi, au kazi yoyote ya kuandika andika, ndio kazi zao, lakini ziwe ni kazi za kuandika. Mavazi yao, wanashauriwa watu hawa wakivaa mavazi yanawapendeza ni yale mabwanga yale wanasemaje, maturpwete sijui mterepwete sijui mabwanga, yani nguo zao ziwe pana pana, wasivae modo. Hawashauriwi kuvaa modo, wanashauriwa wavae mavazi yaliyokuwa mapana mapana, kama gauni liwe pana, kama nguo yote iwe pana pana. Na mavazi yao rangi zinazowapendeza zaidi ni rangi ya bahari, au vitambaa vyao viwe laini na vyenye kutiririka. Nguo za kike ziwe zenye marinda marinda na blauzi ziwe laini laini, yani nguo ziwe zime mistari mistari marinda marinda yale, basi ni nzuri sana. Magonjwa yao, mara nyingi watu hawa wanaugua sana matumbo, wanakuwa na matatizo ya matumbo, wana utumbo mdogo unasumbua, wanasumbuka kwenye uzazi. Mara nyingi watu hawa uzazi inakuwa shida, wanakuwa wanaumwa chini ya matiti. Watu hawa sasa sana sana wanawake, matiti yanakuwa yanawauma sana. Vidonda vya tumbo, gesi, viungulia, ndio maradhi mengi yanayowapata, na wengi wao wanahudhurika kwa unene. Hawatakiwi kuwa wanene sana watu hawa. Kwa hivyo wanapokuwa wanene wanapata maradhi pia kirahisi sana. Vyakula vyao vinavyopendeza, vinavyokwendana na nguvu ya nyota yao, wanatakiwa wale sana mapeas, wale matunda mapeasi au maboga au mboga mboga hizi, kabichi, lakini pia wapendelee sana kula samaki. Watafanikiwa sana watu hawa. Haya, pete zao, vito vyao wanavyotakiwa kuwa navyo ni vito vya blue bahari kama tulivyoeleza, vya blue bahari. Madini yao ni madini ya fedha, vito hivyo blue bahari wavae kwenye pete zao ziwe za blue bahari. Mafusho wanaotakiwa kutumia watu hawa, watatumia ubani wowote ule, haswa haswa ubani maka au sandarusi. Tumia ubani maka au ubani sandarusi siku ya Jumatatu saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi au saa 7 kamili mchana mpaka saa 8 kamili mchana. Kwa wenzetu wa Omani wanasema hii saa 12 inakaa 6, sio? Wanasema ni saa 6 asubuhi mpaka saa 7 asubuhi, yani saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Waomani wanasema saa 6 asubuhi mpaka saa 7 asubuhi, na vile vile saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Wao wanasema ni saa ngapi? Saa 1 mchana mpaka saa 2 mchana, ndo wanaita hivyo. Kwa wenzetu wana saa 6 asubuhi na saa 7 asubuhi, alafu wana saa 1 mchana na saa 2 mchana. Wenzetu wao maisha yao ndio yako kidizaini hiyo. Kwa hivyo mida hiyo, chukua ubani wako sandarusi au ubani maka, chukua pete yako, kitu chake cha blue bahari, weka pale, tumia na dua zifuatazo. Tumia ya Kaharu ya Salam, tumia majina ya Mwenyezi Mungu ya Kaharu ya Salam, tumia majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini sura ambayo ungependa sana uisome Suratul Qamar. Kuna Suratul Qamar kwenye Qur'ani, eh? Ipo. Inaanzaje ile wal Qamar? Inasemaje? Suratul Qamar ipo kweli?
Ipo.
Basi. Na ikumbuka kama hivyo. Haya, utaisoma hiyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, kila kitu kitaenda sawa. Mimi nimemaliza. Sina sei tena, nasubiri tuweka changamoto zako hapo. Kesho tutakuwa na darasa maalum kama Mungu akituwafikisha, tutazungumzia mambo ya changamoto tu tunazokutana nazo na tulizowahi. Sisi katika kufanya kwetu dua tumekutana na changamoto tofauti tofauti. Changamoto ni nyingi sana. Unaenda kufanya dua sehemu zingine masharti ni magumu mno. Yaani unaingia kufanya dua unakuwa kama mwizi fulani hivi. Basi tunapata changamoto nyingi, lakini sehemu zingine tunapata changamoto za mtu. Kuna baadhi ya sehemu, kwa mfano mtu anakuambia bwana, mimi nifanyie dua, lakini nikiona mambo yangu yamefunguka ndo nitakupa pesa. Angalia hapo mtu anachokwambia, nifanyie dua, mambo yangu yakifunguka usijali, nitakupa utakacho.
Jamani, hizi ni changamoto. Mimi nataka siku moja mtu aende hospitali alafu amwambie daktari, nifanyie vipimo, nipe na dawa, nikipona na kuja kukupa pesa yako, na aende akafanya hivyo. Lakini hakuna baadhi ya changamoto ambazo sisi tunakutana nazo na nyingine nyingi sana, kama vile mtu anakuletea mgonjwa, yeye mwenyewe ndiye aliyemdhuru, alafu anakwambia huyu mgonjwa mtibie. Tushaenda mahala, ni siri yangu, lakini tumeenda mahala, Said Abdul Qadir anakumbuka, tumefika, mtu kakaa na familia yake, yeye ndiye aliyetutafuta kwa gharama kubwa, akatupeleka pale, mama yake ndio ana tatizo, anatuambia mtibieni huyu mama yangu, na yeye mwenyewe ndio shida. Yaani shida ni yeye aliyemfanya vile mama yake, halafu anatuambia mtibieni huyu mama yangu. Ni nini? Baada ya kuwa familia imekuja juu, wanataka mama apone, kila wanavyomfanyia tiba yule mama aponi, kila watu wanaokuja sasa, yeye ndo mkubwa kwenye familia, kwa hivyo akampa jukumu yeye la kufanya tiba za mama. Sasa akaingia cha kike, sisi tunasema aliingia cha kike, akatutafuta sisi, watu wote wamekuja wamemchekea chekea, akatutafuta sisi. Sasa hapo kazi ni ngumu sana, ukiangalia ni yeye mwenyewe ndiye ana tatizo. Unaenda sehemu nyingine kufanya tiba, ni changamoto hizi ambazo zinapatikana katika kazi mbalimbali. Unaenda kufanya tiba, mtu anakwambia bwana, sikiliza, huyu tunamtibia, lakini ni siri yetu mimi na wewe, ndugu zake wote hatakiwi kujua. Sasa mtu kama huyu ikitokezea umefanya kitu, umefaulu sawa, umefeli, sasa unafikiri nini kitatokea? Nani aliyekwambia? Kwa hivyo unakuta kwamba tuna changamoto nyingi nyingi sana sana. Changamoto nyingine mtu anatutumia pesa twende tukamfanyie dua. Umeshapokea pesa, umeshanunua dawa, unataka kujipanga kwenda, labda ni mkoani, unataka kujipanga kwenda, kazi huku inakugomea, nakwambia huwezi kwenda kipindi hiki, patamu hapo, vipimo vyako vimekataa kwamba huwezi kwenda kipindi hiki, na hela ushakula, na hela yenyewe pengine ni nyingi. Basi hapo kumwelewesha mtu kwamba bwana, subiri mpaka kipindi fulani tutakuja, hapo ndo panakuwa kasheshe. Ni wachache sana wenye kuweza kuvumilia. Mara nyingine kupata matusi mbalimbali, tunatukanwa, tunakejeliwa, tunadhalilishwa, tunaumizwa, tuna hivyo, yani yanatokea masuala kama hayo. Ni changamoto nyingi, lakini faida ziko nyingi. Faida, umaarufu umeongezeka mashallah. Watu baadhi yao kupatapata ofa za hapa na pale, kama vile mtu anakuona hivi kwenye mtandao vile unavyotoa, mtu kakaka kutumia vocha, bwana ukhti Sada, afu Sada umekaa kimya pindi hiki sijaona kufanya jambo kwa sababu tuko huku. Haya, unasikia tu pap bwana, hiyo kanywe soda. Ukiuliza hii ya nini, anakuambia masomo unaotupa tunayapenda sana, kwa hivyo mashallah, hiyo kanywe soda. Utokea pia vitu kama hivyo, tunafurahi kupatapata viofa ofa. Mimi nishapata ofa na kwenda Zanzibar siku hiyo, nikate tiketi na kutana na jamaa mmoja ambaye kwamba yeye ni msimamiaji pale. Vipi Abul Qasim? Nikamwambia unasafiri ushakata tiketi? Nikamwambia bado, twende. Basi ni captain alikuwa yule, kanipeleka mpaka ndani ya boti nikaweza kusafiri. Na viofa ofa vingine vingine, hizi ni katika faida. Hatuwezi kusema matatizo matupu, lazima tuseme na faida kubwa za watu wengine tumewasaidia, wengine hatujawahi kuwasaidia. Na bado selfie hizi watu kufika mahala kwenye population ya watu, shehe nataka kupiga picha na wewe na nini, vitu kama hivyo vinatokea sana sana sana. Lakini changamoto kwa kweli kwa kazi yetu ni nyingi sana, na naomba watu waelewe, tunaendelea kuelewa. Sasa kupona ama kufanikiwa na kutokufanikiwa haiko kwenye dhamana yetu. Naomba hapo tuelewane sana ndugu zangu, ili nitaendelea kulisema, si mimi Abul Qasim, si Saidi Abdul Qadir, sio imamu, sio Shekhe Sabaya, wala sio Shekhe nani. Hakuna yoyote anayeweza kukuponesha wewe, ila tu sisi tuna njia nzuri salama na zenye kueleweka za kumwendea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akatenga muda wa kutusikiza. Yaani kuna wakati tunatafuta ule muda Mwenyezi Mungu wa kukusikiliza wewe kwamba unasema nini, unaongea nini. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunajivunia, lakini kusema na ukweli, wengi tunawatibia na wengi tunashindwa. Hii nataka niseme ukweli, tushashindwa baadhi ya kazi. Kwa hiyo tulifika mahala kazi ikitushinda, tukikwambia bwana hii imekuwa ngumu, tuelewe. Kwa sababu tena mwingine utaona ajabu, kashatibiwa sana, alikotibiwa hakupoa.
Akikutana na sisi, ikiwa na sisi tumefanya jambo hakupoa, sisi ni wabaya zaidi kwake. Anasahau kunyuma pia alishapita sehemu mbalimbali na hakupoa. Kwa hivyo sisi pia jamani, tunashindwa baadhi ya mambo kwa sababu anayeombwa ni Allah. Wakati mwingine kuna watu wana vita baina yeye na Mungu. Sasa sisi tunataka tumwombee mtu ainuke, Mungu anasema huyu nimemweka mimi, kwa hivyo siwezi kumuinua. Ama wale waliorogwa, watu waliopigwa pigwa na mashetani, hao bwana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu huwa tunafanikiwa. Changamoto zilizopo ni hizo kwamba kuna wengine wanafanikiwa hapo hapo, kuna wengine wafanikiwi. Kwa mfano tulitoa zile khawasi. Kuna baadhi ya watu kazalia khawasi mpaka kamaliza hakuona chochote. Na kuna mwingine believe or not, kuilalia tu. Jana nimepata kesi, kuna mtu amenipigia simu yuko Tanzania, anasema shekhe, katika nyumba yangu kuna wadudu waliingia. Nilikuwa sijakwambia hiyo. Kuna wadudu waliingia, buibui hao waliingia, afu wakawa wanamshangaza, yani mazingira, kwa sababu nyumba yake, unajua kuna mtu mwingine nyumba yake akiona mdudu hata mjusi anajiuliza kapita wapi, kutokana na jinsi nyumba alivyoitengeneza. Sasa anasema siku ya kwanza alimkuta mdudu nge yupo kwenye nyumba yake amekufa. Lakini pale alipokufa yule nge, alipolala pembeni kuna karatasi ya khawaswi, alikuwa nayo karatasi ya khawaswi, kalala pale kafa mwenyewe yule nge, yeye akamfagia. Anasema sasa siku ya pili baada ya muda kidogo wakaingia buibui. Sasa buibui akashangaa ametoka wapi? Sasa alikuwa ameikamata karatasi ya khawaswi mkononi, alikuwa anafanya shughuli zake nyingine. Alipoionyesha hivi, yule buibui aliruka, sema kuonyesha aliruka na akapotea kumuona tena hawaswi. Sasa huyu kamuonyesha mdudu kaikimbia. Kuna mwingine anailalia mpaka siku 29 haoni kitu. Na kuna mwingine akilalia siku moja tu kaona. Haya mambo ndugu zangu yapo, ni sawa na hospitali. Mtu anakwenda mgonjwa, anaweza kutoka amepona, anaweza kutoka hajapona, au akafa kabisa na asirudi kabisa. Sio kwamba madaktari hawafai. Tunajua wako ma specialist, lakini nafikia mahala mtu hawezi kumkomboa mtu. Na mwingine anakwenda hospitali fulani wanakata rufaa. Wako watu wametibiwa Muhimbili, wametibiwa KCMC, wametibiwa katika hospitali zenu za mitaani za nchi zenu, Benjamini wapi, imeshindikana, anapelekwa India, akipelekwa India anapona. Ushanifahamu kila mtu. Alafu kuna siri nyingine zinaitwa sirul baladi. Hizi siri nataka nizieleze, nimeziona sana hasa mji tulioingia, tumezikuta nyingi hizi siri baladi. Siri baladi, baba au mama yangu, kaka yangu, ukipigwa hiyo huwezi kupona ukiwa katika nchi yako. Utatibiwa, waganga watoke watakapotoka, wakija kwenye nchi yako uponi. Waganga wa nchi ile akikutibia uponi, ila ukitoka ukaenda nchi nyingine ama ukavuka mipaka ile sehemu unapoa. Inaitwa sirul baladi. Yani uchawi ukirogwa huwezi kupona kwenye nchi yako. Watakuja waganga bingwa ambao unawaamini na wanaaminika, maprofessional, watakuja matabibu bingwa, hawatoweza kuiondoa hiyo siri. Hii nitaieleza. Hata Mtume aliwahi kupigwa hiyo siri baladia, hata Sayyidina Musa aliwahi kupigwa siri baladia, hata Sayyidina Ayubu aliwahi kupigwa siri baladia. Wako manabii waliwahi kupigwa siri hizi, na ndio maana utaona Mtume alipokuwa Maka walimroga, sio kina Abu Jali, wakamchukua mtu Labidi bin al-Asam, akaja akamroga pale Maka. Mtume akaishi maisha magumu ya dhiki sana Maka. Alipotoka kwenda Madina maisha yakawa mazuri. Kwa siri baladi ni mfano wa hizi kwamba watu wanakupiga pale. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa anaishi Misri alirogwa pale, walimfanyia vituko vya kila aina Musa, lakini alipohama kwenda Kanaan Musa alirudi akiwa ni mfalme. Nabii Allah Ayubu alayhi salatu wassalam alivyopatwa na maradhi yale katika nchi yake alipokuwa akiishi alirogwa pale, lakini alipoondolewa na mke wake kwenda sehemu nyingine, baadaye alikuja alipona. Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam watu wake walimroga katika nchi yake pale, walimfanyia vitimbi, lakini alivyotoka kwenda katika nchi nyingine, aliporudi alirudi akiwa salama sana. Piga na wewe mifano Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam mpaka alihama. Sasa zile zinaitwa sirul baladi, ni lazima au sirul baladi au sirul baladi, yani ni lazima utoke eneo lile ambalo upo, ukienda sehemu nyingine ndo unaweza ukafanikiwa kupona. Kwa hivyo hizi siri tumezikuta nyingi sana, watu wanafanyiana kwenye mji, na hasa nchi kama hii tulionayo, nchi yenye maendeleo makubwa, nchi yenye kasi ya maendeleo, mara nyingi watu wanafanyiana siri baladi. Watu wanapenda kumwona mtu anaumwa tu, kakaa pale pale anahangaika. Wewe watu Ita waganga kutoka nchi mbalimbali watakutizama. Ita kutoka Indonesia, Pakistani, India, Madagascar, Libya, UK, UA, wapi waita, watakuja, wataondoka na watamwacha mgonjwa kama alivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni siri zenye kusumbua sana. Ikhwani ya fillah, mi nafikiri tumalizikie hapa biidhnillahi taala, na wewe unaweza ukaweka changamoto yako. Saidi, leo nataka usome wewe comment inshallah.
Inshallah.
Soma comment za wadau tuone inavyokuwa inshallah.
Inshallah.
Naam.
Ha. Inshallah, asante Mushrifu Alkurama, wallahi nilikuwa nikistafidi na kutaladha, ndio maana nikasogea pale kidogo ili niendelee kuenjoy kwa sauti iliyokuwa tamu, kwa yale pia uliokuwa ukiyaelezea. Kaanza na ukhti hapa Ruqayya, ya Ruqayya binti Abdullahi, mdau wetu wa karibu huyu, anasema leo wa kwanza, yani maanake leo wa kwanza kucomment, mashallah, wallahi.
Wa kwanza kuingia kwenye kipindi mashallah.
Lakini pia vituko vya TikTok amesema salamu alaikum ustadhi, tunamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Switi 2021 kama kawaida yake, salamu alaikum Sheikh, tunasema wa alaikum salam. Wahida Abubakar anasema masha Allah.
Huyo sister yetu huyo.
Oh.
Sister yetu kabisa, mashallah.
Du, mtu mkubwa kabisa leo.
Kabisa kabisa.
Basi leo simu ina, leo nasema tumevamiwa kwa furaha kabisa na wageni wazito. Inshallah Hida binti Abubakar. Lakini Hila Ali anasema salamu alaikum, wewe Sheikh, nitakupata vipi huku Oman? Kaeka alama kuuliza.
Njoo inbox tuwasiliane. Njoo inbox tuwasiliane inshallah.
Inshallah. Mwajuma binti Ramadhani, asalamu alaikum mashekhe wetu, anasema wa alaikum salam. Mina Rama, Allah Allah Allah, anasema salamu alaikum, naye ametoa salamu.
Yuko wapi huyo Mina Rama sijui?
Okay, mimi hata sijajua yuko wapi kabisa.
Atatuambia yuko wapi.
Nora Said anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mashallah, Allah awabarik, Allahumma amin. Mwana Hawa binti Yunus naye ametoa salamu, asalamu alaikum, tunamwambia wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ruqayya binti Abdullahi amekuja tena anasema masha Allah, unasoma Quran ali mpaka raha, Allah akulipe kila la kheri, inshallah.
Allahumma amin.
Mwana Hawa Yunus network mushkila leo inshallah, pengine kwako, lakini wengine naona ilikuwa inakata muda ule inshallah.
Ilikuwa na katakata kipindi fulani
Mina Rama amerudi tena akasema, jana sikupata nafasi ya kuingia, ila leo nimeona mada ya jana ya YouTube utabiri wa mwaka wa huu. Mimi anasema, mimi nasema ni 95% nikiwa mimi muathirika, nimeondokewa na mama yangu kipenzi Mina Rama. Wewe Shekhe, sijui umemwelewa vizuri huyo.
Kweli kaondokewa na mama yake kipenzi.
Do, pole sana basi hakika. Mwajuma Ramadhani anasema mashallah, naona mshaanza kuwa Waarabu mashekhe, kwa kweli Omani kumewapenda
Mashallah, Omani nzuri sana, hali ya hewa safi, matunda matunda kwa wingi na nini, mambo yako vizuri sana.
kabisa.
Naam.
Mina Rama amerudi tena anasema, halafu shekhe, mimi niko Dar es Salaam, mama yangu kafariki tarehe 15 tukamzika 16 hapa Dar.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Mina Rama, pole sana.
Sal Albatrani anasema Sheikh, tukamilishie chotezo inshallah. Nafikiri ujumbe umefika huo. Sal Albatrani, ondoa hofu inshallah, Sheikh ameshalisikia hilo. Mwana Hawa Yunus anasema jamani, wanangu wote nimewazaa miezi hiyo ya Juni and Julai.
Mashallah, basi ndo nyota yao ya kaa hiyo.
Na kaeka kikopa hapo kwamba yani ulipopita umo umo yani.
Ndo nyota mwezi wao.
Amina Masudi anasema masha Allah Sheikh, Ummi anakufuatilia kwa makini sana hapa.
Mashallah. Ummu Hani, Mashallah. Haya, Mwambie nimemisi sana, mwambie nimemisi sana.
Hatari, hatari. Hatari. Hajira Zahor anasema asalamu alaikum shekhe, niletee anasema nikuletee anasema nimekuteksi uje nijibu, nataka kujua udi napataje na matibabu yako.
Yuko wapi yeye? Atueleze alipo, tutamueleza. Njoo basi, tutakuangalia.
Nafikiri aje inbox, Naam. Check. Bahati Hussein kama kawaida anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tunamjibu wa alaikum salam. Bahati Hussein anasema ipo Sheikh. Sijamuelewa. Ipo Sheikh.
Nini hiyo?
Sijaelewa.
Aya,
Au atakuwa anakusudia ile Suratul Qamar ile iqtarabati saatu wa shaqa al-qamar.
Itakuwa.
Inshallah atakuwa anakusudia hiyo. Lakini huyu Mwinjaka Swale anasema salamu alaikum shekhe, nikuulize hizi nyota zinatambulikana kwa majina au siku za kuzaliwa? Ipi njia sahihi? Ipi njia sahihi?
Njia nzuri ya kuzijua nyota hasa zinakuwa zinalenga mle mle mwezi kwa mwezi na majina ni ziada, lakini mwezi ndo zinatengeneza nyota vizuri.
Mashallah. Bahati Hussein amekuja sasa akaweka wazi hapa akasema iktaraba ndo ya hapa linnas, lakini iqtarabati saat wa shaqa alqamar. Allahu akbar. Sada Abdallah Allah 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 anasema assalamu alaikum Sheikh na baba mwanangu huyu pambaneni tu, changamoto ni sehemu ya maisha. Asante mwanangu bwana, nimekuelewa wewe unakuwaga ukija basi unatupa faraja tu, sisi tunasikia raha sana
sana sana sana kabisa.
Sada Abdallah amekuja tena na faraja nyingine, anasema mzigo nao ntatuma mkirudi insha Allah, msikonde.
Kwani mimi wewe nakukubali, sina maneno upande wako. Naam.
Hatari sana. Haya, mwana Hawa Yunus anasema poleni kwa mitihani, bora Mungu yuko nanyi, bora mufanye haki, kejeli na matusi mvumilie tu, alafu msikae bi sana Omani tafadhali, yani msikae sana Omani manake.
Nani huyo habari hiyo? Sada
Huyu ni mwana Hawa Yunus.
Okay. Tumemwelewa.
Basi.
Sababu nini sasa? Au tuje huko unataka
aje inbox, aje inbox.
Haya, twende kazi. Ehe.
Inshallah. Bahati Hussein anasema tena Allahu Akbar. Kuumizwa, kukejeliwa ndiyo ya walimwengu Sheikh. Kikubwa Allah awazidishie imani.
Allahumma amin.
Allahumma amin, Allahumma amin. Saada binti Abdullah amekuja tena anasema hata kisayansi unaambiwa samahani, tumejitahidi ila tumeshindwa, mgonjwa
Warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh. Inshallah.
Naam.
Muslima anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ya miti Sheikh Abal, kwenye nyota ya ng'ombe sura zake moja ulisema ni sura al-A'la kakusudia, lakini ukisoma surat Al-Alaq sabi isma nikakusudia. Sasa ni ipi kati ya hizi, suratul Alaq au
Suratul A'la? Sabihisma bwana, ndo tumeikusudia ni sabihisma, sio ile Alaq Iqra, ni sabihisma.
sio Iqra, Okay.
Naam.
Haya, huyu Jamila Juma anasema mie napita tu
unaenda wapi sasa? Unapita tu unaenda wapi? Unaenda wapi? Haya, karibu.
Mwajuma Ramadhani amerudi tena, anasema Allah atawalipa heri kwa mazuri yote mnayotufanyia. Allah atawalipa na kuwalinda inshallah.
Amina inshallah.
Allahumma amin. Inshallah. Zayum Ausi amekuja tena anasema mimi nilifanya ile dua ya kutoa uchawi wa mafundo siku ya pili.